Nataraji hamjambo wafuatiliaji wa HD Television Online. E bwana, ni mimi msanuaji wako wa Kijukuu cha Bushingwa, mzee wa kuleta mambo ya chini ya carpet ambacho ulikuwa ukijui mapema tu unakijua. Basi ili kupata hayo mambo mbalimbali ambayo sio ukajua, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili tuende pamoja, uwe mwanafamilia kutoka HD Television pamoja na Kijukuu wa Bushingwa. E bwana, leo kama leo naleta kisa au ugomvi mkubwa wa Aslay na mtu mzima Harmonize. Kipi walichofia? Hizi rebo bwana, aise, au wasanii bwana wanandindi, acha nicheke kwa dharau. Baada ya kufanya kazi yao nzuri tu, Harmonize na Aslay imefika tu mjini vizuri na tumeipokea vizuri mjini huo wimbo wa Aslay na Harmonize. E bwana, hivi Chambuso mnamjua? Chambuso kama Chambuso ni rafiki yake mkubwa wa Aslay toka kipindi cha utotoni mwao, niseme toka bado yupo mkubwa na wanaye. Na Aslay sasa baada ya kutoka kwenye ubesti sasa wakawa kama ndugu na amekuwa meneja wake. Baada ya kuleta fukunyuku Aslay na Harmonize kufanya kazi, kumbe ndoto zao zilikuwa ni za kuingia Aslay kuingia kwenye lebo ya Konde Gang kwa mtu mzima Harmonize. Chambuso kama Chambuso ndio akawa ameleta ugomvi mkubwa wa Harmonize na Aslay. Chambuso alishauri, Chambuso kama Chambuso alimshauri Harmonize kama wanavyodai, alimshauri Harmonize kama wanavyodai. Bwana Harmonize, sorry, alimshauri Aslay kama wanavyodai. Aslay bwana, huwezi kusema kwamba uingie kwenye lebo ya mtu mzima Konde Gang ambaye ni Harmonize, haiwezekani. Harmonize ni msanii mdogo sana kwako. Harmonize kaanza juzi juzi, eti leo kama leo uende kumilikiwa na Harmonize? Hebu jiulize, unamuona yuko wapi Rich Mavoko? Unamuona Rich Mavoko yuko wapi mpaka sasa? Ameenda kuingia kwenye lebo ambayo imewekwa kapuni, kuhisi kwamba atatusua na ataota mabawa. Sasa kumbe rebo ile pale imekwenda kumkata mabawa, mpaka sasa Rich Mavoko hapai. Rich Mavoko hana tofauti na dume aliyetoka kwenye mji wa jirani, ameshindwa kuwika kwenye mji wa jirani yake. Sasa angalia, hatujui Rich Mavoko yuko wapi. Rich Mavoko kapoteza wasanii, kapoteza mashabiki zake baada ya kuingia rebo fulani hapa Tanzania. Hebu jiulize, Rich Mavoko mpaka sasa unamjua yuko wapi? Rich Mavoko unamjua wewe yuko nchi gani? Rich Mavoko hata akitoa wimbo huwa ni hit song. Rich Mavoko baada ya kuingia rebo fulani hiyo hapo, yani hata akitoa hit song ina maana kwamba mashairi yote ya Rich Mavoko aliyokuwa anasisimua bado tadhani kwamba yanamtupia msanii ambaye aliyoko kwenye ile rebo. Nyota imehamia kwa msanii fulani ambaye amebaki kwenye rebo pale. Aslay, wewe ni mdogo wangu na wewe kama wewe uko chini yangu, haiwezekani kusema kwamba wewe uende kwenye nini? Uende kwenye rebo ya Konde Gang ambaye ya Harmonize. Hayo ni mashauri ambayo ni clip fulani walizokuwa wanaongea, anaongea Chambuso, anaongea Chambuso kwenye clip, anaongea na anarushia mtandao wa kijamii. Hasa kaposti pia maneno fulani hivi ambayo hata wewe ukiyasikia ni mazuri, upande mwingine mazuri, upande mwingine sio mazuri, kwenye page yake ya Twitter. Kadai kwamba sikiliza, kuna mwanamke mzuri anaweza kuja mtaani kwenu ukashoboka kwa shepu, kwa sura, ukahisi kwamba ukiwa naye mtaani kila mtu atakoma, kila mtu atageuka, kumbe yule mwanamke kaja na virusi. Sorry, sijawatukana wanawake. Hiyo hapo nimetoa tu mfano kwa sababu jinsia yangu ni jinsia ya kike, ya kiume, na nimeamua kutoa mfano kwa jinsia ya kike. Wakina dada inabidi mnisamehe kwa sababu nimetoa mfano kwenu. Hayo ni maneno ya Chambuso kwenye peji zake za Twitter. Ugomvi wao tena pia ilikuwa hivi. Baada kuna wimbo fulani hivi wameufanya, kuna wimbo fulani wameufanya Aslay na Harmonize kuacha, kwa maana wamefanya track mbili. Kuna track moja ambayo wameiachia, track nyingine ambayo ni ya pili, kuna maneno fulani, kuna kipande alichokuwa amesimamia Aslay kimekatwa, akaweka maneno yake ya majungu. Kiukweli sasa sijajua kwamba hayo maneno yamewekwa baada ya Chambuso kumshauri kwamba Aslay asiingie kule, na hapo Aslay naye pia akamind, akasema ha, tumefanya wimbo huo hapo, Kwa nini kipande changu umetoa? Hau ugomvi ulikuwa ni ule ugomvi, yani hauna utofauti ugomvi wa Diamond na Alikiba enzi hizo, ndo kipindi Diamond anatoka kwenye ule wimbo Lala Salama, kwenye ule wimbo wa Lala Salama. Harmonize Alikiba sole Aslay akawa post pale, amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aslay kama kaweka kama ringtone fulani hivi, alafu pale kati akaweka mkasi. Aliweka mkasi pale akacheka hadi jino la mwisho. Jamani, mimi sijui natoa wapi. Wewe mtoto wewe kijukuu Bushingwa unatoa maneno ya wapi hayo? Haya, Aslay pia, Aslay akaonyesha pia kuandika, akaonyesha kuposti kitu fulani, yani kama msuri fulani pale, alafu akaandika Bongo Flava, I am Bongo Flava. I say. Kama unavyojua Harmonize hakujibu kwenye peji zake za Instagram, lakini kaenda kutoa wimbo. Si unajua tena chokochoko za Harmonize alivyo. Jamani, kiukweli kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba rebo kama rebo nyingi zinakuja kupoteza wasanii. Msanii alianza kaanza, msanii alianza kaanza, lakini hebu tujiulize, kwa nini mtu unashindwa kuinua kipaji wasanii wa chini, unakwenda kugomba, unakwenda kumuomba msanii ambaye aliyoko juu yako aendeshe rebo yako? Hebu tujiulize. Tuchukue mfano kama Diamond Platnumz alivyomtaka Barnaba Classic kwamba aingie Wasafi. Diamond Barnaba akasema bana, mimi siwezi kuingia Wasafi nikakaa chini ya nikakaa pamoja eti nifanye kazi na wasanii ambao nilikuwa ni wachanga. Hao wasanii inabidi waje kwangu mimi niwasaidie, sio kwamba mimi nikae chini nije niombe msaada kwa wasanii wachanga. Mimi sijasema kwamba nimejimaliza kila kitu. Hayo ni maneno ya Barnaba anakimwambia Diamond. Mimi sio kwamba ni kila kitu hapa Tanzania. Hapana, wapo akina Marioo, mnaweza mkawaweka humo. Wapo wasanii kibao ambao wanaochipukia, mnaweza mkawaweka humo. Sio kwamba mimi ambayo nimeanza, mimi nimeanza mwanzo kabisa wa muziki kabla haujaitwa Bongo Flava. Jamani, eti leo nikae chini kwa WCB? Hapana, nachoomba tu ni support, na ndio maana akawa ameomba support kutoka kwa Wasafi. Kama kweli kama unavyoona, akafanya kazi na Rayvanny, akafanya kazi na watu sanii kibao hapo kwa Wasafi. Harmonize kiukweli Kamaindi, twende kwa Harmonize. Harmonize Kamaindi, hichi kitendo kilichofanyika cha Mbosso alichomkataza kwamba Harmonize haiwezekani aende Konde Gang kwa sababu Konde Gang bado changa sana. Kiukweli mtu mzima Harmonize kaonekana kama Kamaindi fulani, ila Aslay kama Aslay yeye anaendelea kufanya kazi zake kama zake mwenyewe mpaka hivi sasa, na wimbo mmoja kaustopisha kutoa aliofanya kazi na Harmonize, kazuia, kasema kwamba hapana, haiwezekani tena, wimbo ustoki, mimi na wewe tumemalizia hapa. E bwana, kiukweli historia yao ni kweli, lakini jamani, ipo inakuja fukunyuku nyingine ya Aslay na Nandy. E bana, mi siwezi kusema, nadhani endelea tu kusubscribe na kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Ni mimi Kijukuu kwa Bushingwa, karibu.